Hivyo mwanangu, yaani mimi nimeona kabisa kwamba game hapa hii lazima ni change upepo.
Kivipi? Sababu kuchenji upepo kuna namna nyingi mwanangu. Siku hizi watu wanaharibika. Yaani dunia inapoelekea siku hizi mwanangu, ukisema habari za kubadilisha upepo, mtu anakuwa anakufikiria mara mbili mbili. Kwa hiyo wewe sema unataka ubadilishe upepo upi?
Ah, wewe angalia tunavyofanya. Tunapambana, tunahangaika, tunashika hiki, tunashika hiki, hakuna chochote kinachoendelea. Lakini kuna wenzetu wengine wanatoka miji vijijini juzi tu hapo wanashika pikipiki, wanamaliza mkataba, wanafanya hivi, mara wanapata maduka yao. Mpaka unajiuliza inakuwaje? Wao wanatoka kijijini wanakukuta, alafu wewe ufanikiwe, wao wanafanikiwa, inakuwaje? Yaani wao wanatumia nini?
Sasa connection, hizo connection ndugu yangu.
Sasa wewe unataka kuniambia connection, sikia. Mtu saizi hapa anatoka Kigoma anakuja mjini leo, na mimi aliyenikuta niko hapa mjini, nani ana connection kubwa hapa mjini?
Ah, wewe unaweza ukawa hapa mjini, lakini wewe ukawa huna vyanzo vya kujuana na watu fulani wenye mishe. Unaelewa? Ila yeye alivyokuja huku kuna watu kabisa, watu sahihi. Tena sometime watu wanakuwaga na chochote kitu, bwana nipeleke hapa, nenda hapa, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Umeona?
Wale wanajiongeza, wale wanajiongeza. Na mimi kiufupi, au sio? Kuna mshikaji fulani hivi nikapiga naye story akanielekeza ukweli. Unajua ya maisha bila mtu kukupa kodi hufanikiwi.
Ndo connection zenyewe hizo zinaitwa.
Sasa connection zenyewe sio kwamba eti connection mtu atakuja ukiwa hauna, yani ukiwa una mambo mabaya kwenye mwili wako, hata upewe milioni 100 inapotea. Yaani mtu atakupa connection ya milioni 100 ufanikiwe.
Ah.
Eh. Sasa kuna watu wanakuonyesha njia ya mafanikio. Hela sio mafanikio, ila kuna njia ya mafanikio ambayo hata hiyo hela ikipatikana inapatikana ya kutosha.
Kwamba yani mtu unaweza ukapata milioni 100 usifanye chochote, yani kama nuksi au ni nini?
Yaani si kwa sababu wewe haupo kwenye mafanikio. Unajua kwenye mafanikio naye ni cheni kwamba kuna watu wako kwenye mafanikio. Ndio maana kuna watu wengine wanaweza wakabeti hata akapata milioni 60 saizi. Mgee miezi 6. Na kula wote miogo mtaani. Kwa sababu gani? Yule hana hiyo nyota ya utajiri. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi kuna mshikaji pale kanielekeza, akisema mimi jinsi alivyonielekeza nimemuelewa. Kwa sababu yule jamaa yeye mwenyewe sasa hivi hapa mambo yake yako vizuri. Mambo yake yako vizuri, kaniambia ili tu niwe jasiri.
Yaani kakuelekeza kufanya, yani kakupaishwa, kuna mesha anataka ukafanya.
Yule pale kuna mkali wake huko Iringa huko. Ushaona?
Bosi
Mganga. Yupo Iringa
mganga.
Mganga akasema yupo Iringa kule, afu gharama hana. Alafu mwenyewe anachukua, yaani unamlipa endapo ukifanikiwa. Yaani kwa mfano mimi hapa natafuta tu nauli, hela ya kula kule kama nakaa siku mbili siku mbili, wiki wiki, na hela ya kurudia, nauli ya kwenda na kurudi na hela ya kula kule na sehemu ya kufikia. Basi. Na sehemu ya kufikia mwanzoni ndio unapata shida, ila nikisha, yani kwa mfano nikitoka huku siku ya kwanza nafika ndio naweza nikafikia kwa nyumba za wageni, lakini nikisha kutana naye yeye nikienda huko kijijini kule nakuwa nalala tu nje.
Alafu ni yani dhumuni ni nini labda?
Yule si mtaalamu anaenda kunitengeneza mwili ili nipate hela.
Ah.
Ni yule pale anaenda kunitengeneza mwili wangu anaweka sawa, kwa sababu yule jamaa alivyokuja anavyoniambia ni kwamba pesa ina siri. Sasa ili hiyo siri uijue ndio inatakiwa lazima uzuri kwa watu kama hao, kwa sababu kuna watu wanajua dunia mchana, lakini kuna watu wanajua dunia usiku. Sasa dili sana na mtu anayejua dunia usiku, kwa sababu saizi mchana huu wewe unaona kabisa ule mgomba, ile ndizi, ile nini, lakini kuna mtu usiku naye macho yake anaona vile vile yule kunguru, yule nyau, yule nani. Unatakiwa kukutana na watu kama hao, kwa sababu wao wana macho ya ziada. Kwenye kiza wao wanaona.
Kwa kwamba wewe ndo umejizatiti huko yani.
Ana sio ni jizatiti, yani hapa yenyewe bado kidogo tu, yani. Bado kidogo lishajichanga changa, bado kidogo tu. Unaona? Sasa kwenda kumfuata tena yule mshikaji kumwambia niongezee hapa. Alafu wenyewe wanasemaga hela ya kuloga haitakiwi ukope. Hela ya kuloga kwenda kuloga lazima unani utafute mwenyewe. Ndio inasui kwa sababu ile jasho lako. Jasho lako lile, kwa sababu ukilipambania jasho lako na ukienda kule kila kitu kinatiki. Kwa hiyo lakini sema
Sasa kwani kuna ulazima wa kufanya hivyo?
Ulazima upo, ulazima upo. Wewe unaona kabisa mimi watu wanakuja juzi kati hapa mjini wanaendesha magari, wengine wanaendesha simu, wana vijana wao wanawagea mapikipiki.
Sasa kweli anko, we hapo ulipofika ndo umechoka kupambana au inakuwaje ndugu yangu? Yaani kweli we hapo ulipofika hapo na utu uzima huo unakosa mbinu nyingine za kufanya?
Hiyo yenyewe pia ni mpambano, kwa sababu mimi hapa sina niu, kwa sababu kama hivi jamaa alivyoniambia, nikifika kule Iringa siku ya kwanza naweza nikalala guest, lakini nikishaenda kwa huyo mtaalamu nakuwa nalala nje. Haya, unataka kuniambia sipambane na ile baridi? Ile baridi alafu nalala nje, wewe unajisikiaje? Napambana. Haya, unaweza ukaambiwa kule oga usiku. Baridi ya Iringa unaijua, ushafika Iringa?
Sasa anko, yani kuna vitu vingine sio lazima utumie imani hiyo. We endelea kupambana, amini siku moja wewe utafanyaje? Utapata. Riziki inatoka kwa kila mtu kwa wakati wake. Sasa wewe kusema tena uende kwa mganga, mganga tena inakuwaje ndugu yangu? Mbona kwa mambo ya ajabu.
Hapana. Afu nilichokuja kugundua ni kwamba uganga ni kitu kizuri sana.
Uzuri wake nini sasa?
Uzuri wake ni kwamba mambo yako yanafanikiwa kwa haraka, kwa sababu uganga si vitu ambavyo naniu, yani unatumia vitu ambavyo natural. Unatumia vitu natural.
Natural si uchawi ule unasema natural, natural gani?
Si ndo natural? Uchawi ufikiri ni vitu kama ni vitu kama labda vya dukani vya nini? Vile natural, mzizi, majani, natural kabisa. Ndio maana tunaitaga uoto wa asili kwa sababu ni natural. Majani, mzizi, mara sijui nini. Kwa hiyo
Mimi mwanangu, mimi naona hapo bwana cha kukushauri mimi. Wewe kwanza
wewe kama unataka na wewe kwenda, umesikia? Ngoja nikwambie. Wewe na wewe kama una ujasiri, kwa sababu jamaa aliniambia mimi kitu cha kwanza ni ujasiri. Mimi nimekuja kukuambia wewe kwa sababu ni mshikaji wangu. Kitu cha kwanza ni ujasiri. Uwe na ujasiri kwa sababu unaweza ukaambiwa chochote. Unaweza ukaambiwa chochote.
ufanye chochote.
Kwa hiyo chochote, kwa sababu kama unataka mafanikio, mafanikio kuna kufa na kupona kwa mafanikio. Yaani mafanikio labda hayo ambayo wewe unataka wewe ya kawaida kawaida, labda usome uwe mwalimu. Hayo ni mafanikio ya kawaida ambayo umefanikiwa kuwa mwalimu, unapata zako kwa mshahara kako, unakula na familia. Lakini mafanikio nataka mimi hapa, mimi nataka niwe doni kabisa. Kwa hiyo hayo, yani hayo kufa na kupona. Yaani nikicheza vizuri nafanikiwa, nikicheza vizuri napotea. Kwa hiyo na mimi sikubali kupotea, lazima niwe makini sana. Chochote ninachoambiwa mimi lazima nitekeleze. Kwa sababu muda wenyewe umebakia mchache sana, kwa sababu umri wangu hapa saizi unataka kuniambia mimi nitaishi muda gani nisipokuwa makini na hili swala. Kwa hiyo lazima nijizatiti kweli kweli, kila ninachoambiwa ninyoshe kama rula.
Sasa mimi ndo cha kukushauri anko, sio lazima wewe ukaenda kwa waganga. Afu siku hizi sio kila mganga anakuwa eti ana uperfect. Siku hizi watu tu anakuwa anadanganyana danganyana basi.
Sasa sina la kujaribu, kwa sababu unajua dawa ya mganga sio kama dawa ya hospitali kwamba isipokufaa inaweza kukuzuru. Hapana.
Sasa we sikiliza, we baba una, mama hauna, wote washatangulia.
Mimi najaribu.
Umeona bwana, upo wewe mwenyewe afu bado unaenda kwa mganga ili iweje sasa mwanangu?
Sasa kwa sababu mimi naenda kule kutokana na sijui ataniambia masharti gani.
Ndio hiyo haitakiwi, na wewe unajua kabisa sisi tunaishi wawili. Sasa wewe kwenda kwa mganga rafiki yangu, kwenda tena huko ukiambiwa chochote kitu inakuwaje?
Ndio maana nasema hivi, lazima nikamsikilize.
Bora hata familia yako ingekuwepo, mimi ningejua kabisa wewe unaenda huko unaweza ukaambiwa jambo ukajitusua. We tukae tuendelee kupambana. Nini maana yake bwana unafanya hivyo?
Sasa mimi kupata buku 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 mbili za kula mimi nimechoka. Mimi nataka nipate mafanikio kabisa. Mimi nakwambia mimi nataka niendeshe gari tena huu mwaka huu. Mimi nakwambia nikichelewa sana mwakani.
Masharti ya utajiri mimi najua na ninayasikiaga. Afu wewe jinsi unavyotaka kufanya hivyo inakuwa so fair kwangu mimi. Emwe imagine sisi kwa jinsi tulivyoishi, tulivyoanza kupambana na sisi sote unatujua hapa sisi yatima, afu wewe tena unaenda huko au ukiambiwa umtoe mtu wako wa karibu inakuwaje sasa? Kwa kwamba wewe unaenda huko unaenda unitoe mimi sadaka ili mradi wewe ufanikiwe. Mambo gani sasa tunaotaka kufanyiana?
Wewe umejuaje kama mimi nitakutoa wewe sadaka? Kwa sababu uweza kukuta labda
Sasa wewe una mtu gani wa karibu mwingine?
kwani lazima mtu labda ameniambia nitatoa ng'ombe, labda nitatoa mbuzi, kwani lazima mtu?
Hakuna masharti kama hayo.
Ngoja nikajaribu, mimi ngoja nikajaribu. Mimi ngoja nikajaribu mwanangu, mimi sikubali.
Anko bwana, acha hayo mambo nakwambia.
Mimi nakwambia hivi tena nauli yangu imebakia chache sana naenda.
Najua unapowekaga hela, mi bora nikazitumie tu zile mwanangu.
Je, tunagombana mwanangu? Haya, tumia hizo hela afu uone.